Kwa sababu ya upendo wake, kwa ulinzi na afya njema katika maisha yetu sisi sote, maana si kwa nguvu ya mwanadamu leo tuko hapa, lakini imemgharimu Kristo Yesu katika matendo yake makuu atusaidie ili tukaweze kuiona siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na zaidi ya yote amekuwa mwema, ametupa uzima, ametulinda, ametupa afya njema. Tunaona baraka ambayo ametupa kuanzia jana usiku, tunashukuru, na hata tena ameiweka. Basi sisi tuna sababu nyingi za kumshukuru Yesu huyu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana kuna wengi ambao wanatamani waone kukinyesha hivi, lakini bado hakunyeshi. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo utukufu ni kwake Yesu muumba wetu. Nina mengi ambayo ni ya kumshukuru ambaye ametenda katika maisha yetu, amesaidia ndugu zetu wengi, amewalinda. Hata kuna dada ambaye Yesu alimwezesha, alikuwa anajifungua, akajifungua salama kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Alikuwa ameotaotwa ndoto zingine za ajabu ajabu, lakini tunashukuru Yesu, maana anapoitwa yeye huitika na anashuka na huwa anatenda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Akamtetea akajifungua salama mtoto wa kiume. Basi sisi tuna sifa kwa Yesu, maana ni katika kazi yake na anazidi kupanua kingdom yake, anazidi kupanua kanisa lake katika uso wa dunia. Amina.
Amina.
Kwa hivyo na sisi tujitie nguvu kwake, na yeye yuko upande wetu, maana kila alilolisema hata kosa kulifuatilia kulitimiza. Amina.
Amina.
Hivyo yeye ni Baba, sisi ni watoto wake, na tuendelee kumuinua katika utakatifu. Haleluya.
Amina.
Tuvae vazi la utakatifu, tutembee katika uwepo wake, kwa kuwa mapenzi yake Yesu Kristo yatatimizwa katikati ya wanadamu. Wale wasiomjua watamjua katika mienendo na matendo yetu mema tutakayotenda kwa ajili ya Kristo. Haleluya.
Amina.
Tumwakilishe Yesu jinsi inavyostahili, tumnene yeye jinsi inavyopaswa katika maisha yetu, tukijua kwamba hapa ulimwenguni si kwetu, sisi tu wapitaji. Haleluya.
Amina.
Na tukiwa tunafahamu hayo, basi tujiwekeni tayari katika kutenda mema bila kukosa kuwa na bidii ya kutenda mema kila wakati na kumtafuta Yesu pasipo kukata tamaa, kumwita Yesu pasipo kuchoka. Haleluya.
Amina.
Ili kwamba anasema maadamu apatikanapo sisi tumuite, tumtafute yeye maadamu anapopatikana, na yeye ataitika, atatenda sawasawa na mapenzi yake. Amina.
Amina.
Na zaidi wapendwa, nazidi kulithibitisha neno la Yesu Kristo kwamba ni amina, ya kwamba ni wakati wa hatari na ni wakati mbaya duniani, wakati ambapo mambo ambayo Yesu anayafunua katika roho si mambo ambayo yanaonesha furaha katika aliye mwana wa Kristo, bali ni wakati unaelekea wa machozi au ni wakati unaelekea wa kilio. Haleluya.
Amina.
Na ni wakati ambapo itatupasa kuongeza gia pahali ambapo tuko nyuma, pahali ambapo hatujafika, tujibidishe, tusonge hatua ili tuwezewe katika safari hii. Haleluya.
Amina.
Safari imejaa miba, iko na utelezi. Safari hii imejaa na manunguniko kama vile tumesikia. Safari hii imekuwa ngumu katika wengi kusonga na mbele. Haleluya.
Amina.
Lakini kila ambacho ninaamini katika Kristo, yeye yupo ambaye ni fundi, yeye yupo ambaye hana uwezo wa kulipea hata pahali pameharibika apatengeneze pawe sawa. Haleluya.
Amina.
Ili amwezeshe mwanadamu atie bidii ya kusonga hatua akaweze kumfikia yeye. Yeye ndiye aliye na uwezo katika hiyo kazi yote. Pahali hapako sawa, Kristo Yesu yupo, anaweza kupafanyia maintenance. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Pahali hapako sawa, yeye Yesu aliye fundi wa kweli yupo apatengeneze. Sisi ni watu wake, ni kama vile gari linapopelekwa pale kwa garage. Haleluya.
Amina.
Ikienda pale kwa garage, yule fundi ambaye analitoa ile rangi au ni nini ambayo imeharibika, anajua anaanzia wapi. Haleluya.
Amina.
Anajua ile gari ni tairi, anaanzia ni wapi, ni injini au ni ndani ya viti, ni wapi ambapo ni wiring iko na shida, ni taa ziwaki, ni steering iko na shida, ni miguu iko na shida, au ni nini ambayo ina kasoro katika gari. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndivyo Yesu wetu anavyoelewa na kumfahamu kila mwanadamu katika safari hii. Na sisi sote tujiweke kwake, tuingie katika gereji yake, ili yeye akaweze kufanya kazi na ustahili katika maisha yetu, ili mwisho wa siku tukaweze kufiti katika safari hii.
Maana sipotutengeneza hivyo safari hatutaiweza. Haleluya. Ndio maana unaona hata wanaoanza safari hizi magari za kusafiri masafa ya mbali kama Nairobi, Western, sehemu za Western, hata Kampala, Rwanda, Burundi, kutoka Kenya, zile magari huwa zinafanyiwa service kila wakati.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kabla yule driver hajatoka na abiria wale, lazima lile gari lifanyiwe service. Lazima liende lioshwe, lisafishwe, kama ni engine ibadilishwe, kama ni oil imeharibika, uangalie mafuta yanatosha, uangalie tairi zimefunga, zile nasi zimefunga vizuri, kila kitu kiko sawa, maji yapo ili isije kafika njiani kalipuka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndivyo na sisi safari ya mbinguni lazima tukaweze kuhakikishiwa hapa, kuangaliliwa vizuri kama kila kitu kimekuwa kiko sawa, vile ambavyo vimesaulika vimeletwa ndani ya chombo. Haleluya. Ni nati zimeanguka, ni tairi imetoboka, ni nini ambayo ina kasoro, ni kitu gani ambacho kimesaulika, ni taa ziwaki, ni wiring iko na shida zinawaka zikizima.
Amina.
Haleluya. Ni wapi pana tatizo?
Amina.
Ni uchafu upo ndani ya gari, ni kitu gani ambacho kinaonekana? Hii ndio nafasi ya gari lihakikishwe kufanyiwa service vizuri, ili linapotoka katika safari hii ihakikishe kwamba litamfikisha mtu vyema katika ile safari yetu ambayo ni ufalme wake Kristo Yesu. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu. Kwa hivyo kanisa la Yesu tuna kipindi ambacho kinahitaji mengi kutendeka, na tuko katika kipindi ambacho wapendwa, mambo mengi yanapotendeka, wale ambao wanatangulia, nasema ili walalao katika Kristo Yesu tangu sasa.
Amina.
Alijua Yohana kwamba lile neno lililoandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwamba eli wao, eli wafu hao walalao tangu sasa, maana watapumzika, watapumzika. Haleluya.
Amina.
Wao wamefanya nini? Wamepumzika. Walalao katika Kristo watakuwa wamepumzika, maana yaja mambo ambayo hakuna mwanadamu anaweza kukuelezea, hakuna anayejua vile kitakavyokuwa, lakini kile tunajua si rahisi vile andiko linavyozungumzia. Hiyo nyakati, wakati huo haujawahi kuonekana na hautawahi kuonekana tena katika uso wa dunia. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Hivyo tujiami pale umeona kwamba unasahau sahau vitu, jua kwamba Yesu anahakikisha kukuonesha kwamba kuna vile ambavyo haujajiandaa kikamilifu katika safari. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna mambo ambayo anahitaji kupangiliwa, yawe standby, yawe yako tayari katika safari. Yo Yesu akasema ikiwa mwenye nyumba angejua kwamba ni siku gani anakuja kuibiwa, basi angekuwa macho. Haleluya.
Amina.
Atakaa macho asije akaibiwa. Ndivyo anazungumzia kanisa liwe katika hali ya uangalifu, liwe macho, maana si muda wa kulala, si muda wa kusinzia, si muda wa kujisahau, si muda wa kusahau vitu, si muda mlango kuanguka, si muda dirisha kutofunga, si muda taa kuzima. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Ni muda ambao wa kuangalia yale mambo ambayo yanachangia hayo mambo yatokee. Ni nini ambayo inachangia? Na sana nakwambia, hata ukitafuta ni nini inachangia, angalia muda wako mwingi unautumia kufanya nini, utajua. Haleluya.
Amina.
Ule muda wako mwingi unatumia kufanya nini? Je, muda wako mwingi unatumia kumtukuza Yesu? Unatumia kwa ajili ya utukufu wake Kristo, au muda wako mwingi ni kwa ajili ya kazi zako? Au muda wako mwingi ni kwa ajili ya mambo ambayo hayamtukuzi Yesu? Haleluya.
Amina.
Mara nyingi mpaka siku hizi huwa nimekuwa nimeacha, hata wakati mwingi nilikuwa nafika feri na natoa simu labda niangalie pengine kile ambacho nataka kuangalia. Nikaja kukuta kwamba tukiwa kwa feri, hata kwa matatu, watu pale kila mtu yuko hivi kwa simu, hata si kifunga anaangalia, hata si mahubiri anasikiza. Yaani ni vituko, kila mtu ako, mwingine ako BBC, mwingine ako Al Jazeera huku, mwingine yuko France 24, mwingine anaangalia katuni, mwingine anacheza game, yani wako hivi kwa simu. Si, kila mtu yani ukiangalia mpaka unafika mahali unapiga break unashangaa why? Yani mtu ako na simu lakini vitu vinaendelea kwa simu. Unashangaa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Haleluya. Kwa sababu gani?
Amina.
Shetani amewahi ulimwengu. Shetani amewahi wanadamu.
Haleluya.
Amen.
Amewanasa katika yale mambo ambayo ameyaleta, maana ni mambo yake, amewanasa katika hayo hayo. Sasa jiangalie, muda wako mwingi unafanya nini? Je, muda wako mwingi ni katika kumwabudu Yesu, au muda wako mwingi ni TV, au muda wako mwingi ni kukaa tu na kutulia, au ni kula tu, kushinda kula tu na kula tu na kunywa tu na kunywa tu twende, au ni visafari visafari ambavyo havina habari njema ya ufalme wa Yesu, visafari tu kwa mama fulani, kwa nani, kwa huku, ni visafari tu vya njia, twende kuu twende. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Angalia kila ambacho unachokifanya kama kina meaning, kina maana kwake Kristo, kinaleta ukuaji wako katika imani ndani ya Yesu. Kuna mambo mengi tunafaa kuyajua, kuna mambo unafaa kujua bado hujayajua. Utayajua lini? Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haya yote ya hali ya ukosefu wa utayari katika kule kushuka, au katika njia ya kukosa mavazi au viatu, au kusahau vile ambavyo unavisahau. Yesu anazungumzia utayari wa kanisa, na anapozungumzia utayari wa kanisa, pengine anazungumzia mpaka wengine wanamulikwa kuonesha, wanaona nadhani kwamba ni mume wake anazungumziwa. Mume hazungumziwi mume wa mwili, Yesu ndiye anazungumziwa. Maana anaona kwamba mtu ataachwa hapa, kufumba na kufumbua. Maana unyakuzi hausiku ya Yesu itakuwa ni kama kufumba na kufumbua, kama vile mtu anatwinkle jicho lake. Kufumba na kufumbua ishatendeka, na ikishatendeka ni basi, hakuna stori nyingine, hakuna kujitakasa, hakuna kwamba utavumilia vita sijui vya huyo mnyama au nani, mwisho wa siku utajishindania kwa damu yako. Hamna damu ya mwanadamu itanunua uzima. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hakuna damu ya mwanadamu itanunua uzima wake Kristo Yesu. Ni damu ya Yesu peke yake ambayo inaweza kumnunulia uzima. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo tunaishi wakati huu, Yesu ameonesha wazi kuna mambo ambayo tumeyaachia nafasi yanaharibu shamba. Shamba ni nini? Shamba ni roho ya mwanadamu, ni sisi. Shamba ni dunia, na dunia inapozungumziwa wanazungumziwa watu wa Yesu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu. Roho ya mwanadamu inazungumziwa.
Amina.
Kuna mahali nafasi kubwa imepeanwa, kunaharibiwa, kuna vitu vimeingilia, kuna mapepo, kuna maroho yameingilia, kuna manabii wale matapeli wameingia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya. Kuna vimeseji na vijumbe na vitu ambavyo tunavisikiza, je, vina maana ya kukujenga?
Amina.
Vitakusaidia kuingia mbinguni? Haleluya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Si kila kitu unachokisikia kinafaa, si kila kitu kinachoongewa kina umuhimu kwako. Ndio Paulo akasema si vyote. Ndiyo tunaruhusa katika kuendana na vitu ambavyo tunavyovikuta, lakini si vyote vina umaana kwangu vitakavyonisaidia, vingine havifai. Haleluya. Hata unavyoviona viachia hapo, achana navyo.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Chukua lile la Yesu ambalo litakusaidia na kukujenga katika muda huu. Shetani yuko mbioni. Ndeni pamoja nami katika kitabu cha Warumi sura yake ni ya kwanza. Warumi pale sura ya kwanza mstari ule wa 16 na 17. Nguvu ya Injili. Haleluya.
Amina.
Nguvu ya Injili. Andiko linasema hivi: sioni aibu kutangaza habari njema yenyewe ni nguvu ya Muumba inayowaokoa wote wanaomwamini au wanaoamini, Wayahudi kwanza na wasio Wayahudi pia. Kwa maana habari njema inaonesha wazi jinsi Muumba alivyowakubali watu kuwa waadilifu au wenye haki. Jambo hili hufanyika kwa imani tangu mwanzo mpaka mwisho, kama ilivyoandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Huyu ni mtume Paulo anazungumza na kanisa la Warumi au kanisa la Roma, na ananena na wapendwa waliomo katika kanisa la Rumi, kama vile leo tunanena na kanisa la Kristo Yesu katika mji huu wa Kajiweni. Haleluya. Ya kwamba sioni aibu, anawaambia sioni aibu, sioni aibu kutangaza habari njema. Aibu gani? Paulo ananena akiwa katika minyororo. Paulo ananena akiwa kifungoni. Haleluya.
Amina.
Haoni aibu Paulo ya kuraruliwa mavazi, ya kutandikwa sokoni. Haoni nafasi, haoni aibu au kuweka nafasi ya aibu kwa sababu ya yale ambayo anayoyapitia kama Paulo. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa sababu amekwisha kujua Injili ni nguvu. Haleluya.
Amina.
Amekwisha kujua nguvu iliyomo katika Injili ya Yesu Kristo. Amejua kwamba katika Injili ya Yesu kuna nguvu ya kuokoa, kuna nguvu ya kufungua kwa yeyote anayeamini Kristo Yesu. Haleluya.
Amina.
Maana yeye Yesu ujio wake na neno lake linazungumzia kwa yeyote, haikusema huyu au yule mwingine, kwa yeyote atakaye amini, awe ni Myunani, awe ni Myahudi, awe ni Mgiriki, awe ni Mwisraeli, awe yule atakayekuwa, mradi amkubali Kristo. Sasa ndipo atakapoelewa nguvu ya Injili vile inavyofanya kazi katika maisha ya wanadamu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Injili ya Yesu ambayo tunaizungumzia, wakati ambapo Yohana akiwa amekuja ulimwenguni, hawa akiwa amezaliwa, Yohana aliishi nyikani. Baada ya kuzaliwa akafika umri wa ukomavu. Yohana aliishi nyikani. Kwa lengo hili, Yohana ametangulia amtayarishie Yesu njia. Haleluya! Ndio ile sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni mapito. Haleluya!
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ya yeye ajaye. Na Yohana alipoishi nyikani alikula nzige na asali. Aliishi maisha ya nzige na asali, na maisha yale aliyoyaishi yeye si kwamba alivikosa vitu kwao vya kula. Haleluya! Lakini maisha aliyoyaishi ya nzige na asali ni kwa sababu ya mwito alioletewa duniani Yohana Mbatizaji. Haleluya!
Amina.
Kwa hivyo ikambidi akakaa nyikani, akaishi nyikani, akakaa na minyama ya nyikani, akakutana na fumbi na vile ambavyo vinavyoishi nyikani, akaishi pale, akakaa navyo, akawa ni mtu ambaye vyakula vyake, duka zake, wholesale zake, mahali pa kununua vitu ni nyikani. Haleluya!
Amina.
Hapo ndipo shopping yake ilikuwa inapatikana. Hapo ndipo Nakumatt na Naivas, ndio sahihi Naivas wanasema, hapo ndio Naivas yake ilikuwa inapatikana. Haleluya!
Amina.
Hapo ndipo ukuwa na supermarket ilikuwa inapatikana na Tuskys. Haleluya! Zilikuwa zinapatikana hapo, lakini yeye wholesale zile zilikuwa zinauza nini? Asali na nini na nzige. Hapa hakuna Naivas ambayo itauza hiyo asali na nzige. Watakuzia ile asali ambayo imetengenezwa ikatiwa ile carbon, kuambiwa haiwezi kuexpire saa hii iko mpaka 2025. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini yeye Yohana alikuwa anakula piwa ile ambayo ni piwa, vile nyuki wametengeneza tayari, yeye yuko pale pale.
Kazi yake ni mkono mdomoni. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na akasurvive, akaishi, akamwandalia Yesu mapito. Ndipo baadaye wakati Yesu amekaribia katika ujio, amezaliwa, kabla hajaanza kazi, Yohana akatangulia akawaambia, yupo yuacha nyuma yangu, tengenezeni mapito yake, maana ilikuwa ishanenwa katika Isaya. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Yuacha nyuma yangu ambaye siwezi toshea kushika kufunga kamba ya viatu vyake. Haleluya, maana yeye ni mkuu kuniliko mimi Yohana. Tumsifu Yesu katika Mathayo 3:11 pale. Haleluya. So Yesu anapotokezea na huyu mtumishi nabii Yohana ametangaza juu ya toba, kutubu. Amewatangazia watu juu ya toba ile ambayo inazungumziwa katika kitabu cha Malaki 4 kwamba 3, I think iko 3, anazungumziwa juu ya kuandaa roho za wababa watoto kwa wababa zao na watoto na wababa kwa watoto wao, kuunganisha wale watu. Roho ya Eliya imekwisha tangulia, imeandaa mapito kwa sababu ya ajaye Yesu Kristo kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa yeye Yesu ametokezea, ametokelezea Yesu ulimwenguni, amehubiri, ametangaza habari njema, amepata wafuasi, mitume wamekuwa pamoja nao, amewafundisha kwa miaka 3.5, amekaa na wao akiwafundisha. Yesu amehubiri katika miji na vijiji, akitangaza habari njema ya ufalme wa mbinguni juu ya wenye dhambi wote, wale watoza ushuru, wale ambao ni wenye dhambi waliojulikana makahaba sugu. Amewatangazia habari njema ya ufalme wa mbinguni, ya kwamba ujio wangu nimekuja kwa vile ambao vilivyokataliwa. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu akanena nao, akawakuta akina Maria ambao walikuwa ni makahaba kweli kweli, walikuwa na mapepo 7, akaombewa na Yesu. Yesu yale mapepo yakamtoka, Maria akawa mzima katika mwili na katika roho, akaweza kusimama katika ushuhuda na kutangaza mema na kukaa mmoja kati ya wale ambao walioandamana na Yesu. Haleluya. Hata kuna siku walimkaribisha Yesu nyumbani kwao na dadake Martha. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi injili hiyo ndiyo ambayo bado Paulo anaizungumza. Ndiyo hiyo injili Paulo anaizungumzia. Sioni haya, sioni haya katika kumtangaza, sionei haya habari njema ya ufalme wa mbinguni, sionei haya kutangaza kusulubiwa kwa Yesu, sionei haya kushuhudia nyakati tunaishi katika uso wa dunia, sionei haya katika kipindi cha kwamba Yesu anafunuliwa na mataifa katika uso wa dunia hawajui kwamba Yesu anafunuliwa. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndiye anasema injili hii na inena kwao kwanza walio Wayahudi, kwanza Wayahudi na hao wasiokuwa Wayahudi, maana watu wengine, watu wa mataifa, watu ambao wokovu haukujulikana kama ungewafikia, lakini sasa wokovu na neno kwao. Haleluya. Hata Mwarabu leo raundi hii anatangaziwa habari njema juu ya wokovu wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hata Mbudha anatangaziwa habari njema juu ya wokovu wa Yesu Kristo, ya kwamba Yesu anarudi, mwisho wa dunia umekaribia. Wakati tunaishi ni wakati wa lala salama, ni wakati ambapo kufumba na kufumbua Yesu anafunuliwa juu ya mawingu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Akimkuta mwanadamu hajajiandaa na hayuko tayari, ataachwa. Ndio maana Yesu analionya kanisa, akizungumzana na kanisa kuliambia kuweni tayari wakati wowote nitakapofunuliwa, ili nikaweze kuandamana pamoja na wewe. Haleluya.
Amina.
Isiwe kwamba umeacha koti, umeacha blouse, umeacha trouser, umeacha kofia, umeacha viatu, umeacha hii na ile. Maana hayo yote Yesu anayajumuisha kumuonesha mwanadamu ni vipi ambavyo bado hajakuwa tayari. Angefunuliwa hiyo siku, huyo mwanadamu alikuwa anaachwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Wapendwa, mbingu si ya kubahatisha, na mbingu haihitaji mzaha. Mbingu tumaanishe, maana ufalme huu, for reality, ufalme huu upo na Yesu kweli anafunuliwa. Ni dakika za kuhesabu, ni masaa ya kuhesabu, ni siku za kuhesabu. Haujui ya kwamba Yesu anafunuliwa, na huenda asipofunuliwa kama jinsi ambavyo wanadamu wanavyotarajia, wataenda mavumbini. Na je, mwanadamu huyu atakapoenda mavumbini, maana neema yake imekatika, hawezi tubu, hawezi kuomba msamaha, hawezi kuombewa toba, hawezi kuomba toba kwa Yesu, hawezi kutubu kikweli kwa Yesu. Haleluya, tumsifu Yesu.
Amina. Amina.
Kile kitabu cha Esdras inazungumzia juu ya roho za wale ambao ni wenye haki na wale ambao ni wenye dhambi. Haleluya, tumsifu Yesu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Maisha yao hawa watu wawili, wakati roho ya mwenye haki itakapoondoka duniani na wakati roho ya mwenye dhambi inapoondoka duniani, hizi roho haziendi mahali pamoja. Kuna roho moja ambayo inaenda katika furaha na kuna roho nyingine inaenda katika hali ya huzuni. Maana ni kilio, mateso siku zote mpaka siku Yesu atakapofunuliwa ili kuwajumulisha wote kwa pamoja na kuingiza katika jehanamu ya moto. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na inazungumzia vipindi 7 vya roho za wenye haki, kama jinsi ambavyo watakavyoshuhudia wale waliowatesa, wale wenye dhambi, maisha ambayo watakuwa wanawachungulia na kuangalia, kama vile Lazaro akiwa katika kifua cha Ibrahimu, akiwa anamwangalia tajiri, akiwa anaungua, analia, anasema Baba Ibrahimu, ungemuomba Lazaro achovye kidole tu, alete aniguse tu, maana nasikia naungua mahali nilipo. Lakini Baba Ibrahimu akamwambia yule tajiri, akamwambia sikia, wakati wako wewe, raha yako, furaha yako ulijienjoy ukakamilisha katika dunia, na sasa baba sikiza, huyu sasa ndiye ameanza raha yake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Kumuonesha mwanadamu heri sasa, kama maandiko yasemavyo, heri waliao sasa, maana watakuja kufanya nini? Watakuja kufurahi. Haleluya.
Amina.
Heri wanaolia kwa sasa, maana watakuja kufurahi baadaye. Kilio cha sasa kina manufaa. Haleluya, kina faida, lakini kicheko cha saa hii kina disadvantage, kina hasara.
Amina.
Maana kicheko cha sasa hivi hicho si cha kweli. Haleluya, tumsifu Yesu. Mwanadamu wa kucheka sasa, kicheko cha saa hii hakina faida, akiwezi kumpa faida mwanadamu huyu kisha atakapoondokea ulimwengu huu. Heri waliao kwa sasa, heri wanaoteswa hivi sasa, heri wanaoumizwa hivi sasa, heri ambao wamekataliwa hivi sasa, heri wasio na wakaribu nao kwa sababu ya injili ya Yesu Kristo. Maana injili hii tunaizungumzia ni moto ulao. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Injili hii ni upanga uliokatwa, ulionolewa kuwili, unaokata kuwili. Haleluya. Injili hii inawakosanisha mkwe na baba mkwe. Haleluya. Injili hii inawakosanisha mawivi, inawatenganisha mandugu waliozaliwa katika tumbo la mama moja. Haleluya. Injili hii ya Kristo ambao Paulo anaisema inawachanisha watu ambao waliopendana wakajuana, ni marafiki, ni majirani, ni watu wa karibu, inawachanisha. Maana injili hii ni moto. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Usimuone Paulo akisema sionei haya injili, ukaiona kwamba labda pengine Paulo alikuwa na aibu. Sio hii anazungumza.
Si haya ya physical, hamaanishi katika hali ya kumwogopa anayemtazama. Haleluya, tumsifu Yesu. Si haya ya kutosema juu ya Yesu, anasema yeye kwa sababu ameokolewa na Yesu. Sasa msimamo wake ni kwamba haya iliondolewa ndani yake Paulo, na sasa ametiliwa roho ya ujasiri, ametiliwa roho ile ya wivu ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hawezi kuona injili ikichezewa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ametiliwa wivu juu ya Yesu, hawezi kuona injili ikidhihakiwa. Alikuwa ready mahali popote kutangaza injili. Anaweza kunena mahali popote, anaweza kumwambia mtu yeyote, anaweza kuzungumza sehemu yoyote, haijalishi leo amekataliwa, kesho anarudi pale pale. Tumsifu Yesu Kristo. Si kama vile wanadamu wanatishwa na wanatishika. Naambiwa wewe nitakuvunja mguu, nikusikia ukinihubiria, nitakupiga mpaka nitakupasua kichwa. Na ananywea anasema basi pole sana, sikuwa ninajua, pole sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Paulo alikuwa tayari, maana aliyemtuma si mwanadamu. Ndio Paulo anasema injili ninayoihubiri si kazi ya mwanadamu, si hekima, si kuketi nifundishe na mtu. Haleluya. Si maneno ya kinywa cha mtu. Injili niliyo nayo nilikutana na Yesu ana kwa ana. Haleluya. Akaniambia nendo wahubiria mataifa. So anapokwenda kwao ana ujasiri wa kutosha kwamba si mtu amemtuma, si ndugu zake wamemtuma, si majirani wamemtuma, ni Yesu amemtuma, maana amekutana naye face to face. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Ndio injili hii, the power of the gospel.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anaponena yeye analithibitisha neno la Yesu, Yesu ambaye amekwisha kuonana naye katika roho. Amemwambia wewe umekuwa mang'aa katika mambo ya ulimwengu, sasa ninakubadilisha. Kuanzia sasa usirudi hapo, kuanzia sasa nenda kwa mataifa, kuanzia leo nimekufanya kwa mtume wangu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndiye anasema hakwenda kutafuta barua, hakwenda kuandikiwa ripoti ya OCPD, hakusema kwamba iko na good conduct yake, ametoa good conduct si ni wapi ya kwenda kuhubiri. Lakini alipopokea Yesu, yeye maana anajua ako na good conduct ya Yesu, ako na kila kitu cha Yesu. Sasa amesimama kumhubiri Yesu jinsi alivyo Yesu, bila wasiwasi, bila haya, bila kuangalia cheo cha mtu, bila kuangalia umaarufu wa mtu, bila kuangalia mapeni yake, bila kuangalia vile alivyo navyo, anamwambia face to face. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni yeye Paulo anasema, si hapa kitabu cha Wakorintho. Paulo anasema kwa hao wasioamini injili ya msalaba kwao ni upumbavu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni nini? Ni upuzi kwao, maana hawaiamini kwamba Kristo Yesu akasulubiwa, hawaamini akafa, hawaamini akazaliwa, hawaamini kwamba anaokoa, hawaamini kwamba injili hii ina nguvu ya kuwafungua hata viwete wakatembea. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndiye anasema mimi sionei haya injili. Anasema kwa maana habari njema inaonesha wazi jinsi Muumba anavyowakubali watu kuwa waadilifu au wenye haki. Jambo hili hufanyika kwa imani tangu mwanzo mpaka mwisho, kama ilivyoandikwa kwamba mwenye haki wangu hataishi kwa imani. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kumaanisha Paulo 100% alimtegemea Kristo Yesu, alitegemea mausia ya Yesu, alitegemea ripoti ya Yesu, alitegemea Yesu alichotaka kutoka Kwake. Haleluya!
Amina.
Tuangalie kile kitabu tunapoendelea, kitabu cha Matendo 13, tunapounganisha na mahali tumesoma 13 mstari wa 46. Matendo 13:46, andiko linasema, hata hivyo Paulo na Barnaba waliongea kwa uhodari zaidi, wakasema ilikuwa ni lazima neno la Yesu liwafikie nyinyi kwanza, lakini kwa kuwa mmelikataa na kuziona hamstahili uzima wa milele, basi tunawaacheni na kuwaendea watu wa mataifa mengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ule uhodari, ule ushujaa ambao unathibitika kwa yule ambaye ana Yesu, maana neno la Kristo Yesu lina nguvu. Haleluya,
Amina.
lina nguvu. Paulo na Barnaba wanaponena wanazungumzana na wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wananena na watu wa Antiokia wakiwaambia, ikiwa nyinyi basi mnakataa kusikiliza haya mausia ya Yesu, basi tutawaacha, maana neno limekuja kwenu Wayahudi, neno limekuja kwenu kwanza. Mmesikia ripoti hii kwanza kabisa, mmefunuliwa mambo haya kwanza kabisa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ya kwamba marembo ni dhambi, lakini sasa nyinyi mmekaidi, mkakataa kwamba marembo ni mazuri. Haleluya. Kama mkikataa, basi wapo wengine ambao watakaoliamini. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ikiwa Yesu amesema kwetu wanadamu, amezungumza katika mapana, ameelezea katika marefu ya kumwonesha mwanadamu ni mambo yapi ambayo yanamwachanisha, yanamkosesha, yanamfanya anaitwa mzinzi, yanamfanya anaitwa mwasherati au mwabudu sanamu. Ikiwa mambo haya hachukulii maanani, basi anasema au wanaachwa wanaendewa mataifa. Haleluya, haleluya.
Amina.
Maana kama habari njema, nguvu yake Yesu, uweza wako wamewafikia watu wake kwanza, wameambiwa na wakachukulia kimzaa, basi Yesu ana sababu ya kuendea wale wengine ambao wasiokuwa Wayahudi, wasiokuwa Waisraeli wa kuzaliwa.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Watu wa mataifa mengine ambao hawajasikia ripoti hii ya habari njema ya kwamba hii ni dhambi, nao pia waambiwe. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu anaponena, agizo lake halipanguliwi na mwanadamu. Anaposema jambo, hakuna mwanadamu anaweza kuliondosha makosa. Aitanapo sauti yake inaponena, hakuna mwanadamu anaweza kuirekebisha. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hakuna mwanadamu anaweza kutaka kuirekebisha sauti ya Yesu. Vile amenena hivyo ndivyo ilivyo. Ni mwanadamu akubali kunyenyekea, avunjike, atubu, arudi magotini, amwambie Baba, nimekubali, nimesikia mwito wako, nimesikia sauti yako, nimesikia onyo lako, sasa ni wakati wa kukubali. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini kwa sababu ya wengi ambao wamejaa katika memory zao, wengine wao memory zao zimekuwa zimeingiwa na virus, haziwezi kushika neno la Yesu. Maana ikishika ile neno linakwama, halifanyi kazi. Maana memory ile ikiingia na virus haiwezi kufanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hata ukaweka nyimbo utasikia vile ambavyo inasumbuka ilia, haiwezi kulia, maana kuna virus ambayo imeingia pale.
Kuna scratch ambayo imeingia katika ile memory. Tumsifu Yesu. Na scratch hii au virus ambayo imeingia pale ni nini? Ni kile ambacho anachokisikiliza au yale ambayo anayoambiwa yasiyomjenga katika taswira ya picha halisia ya ufalme wa Yesu Kristo. Sasa yale mambo yamemtia doa. Neno la Yesu linapokuja halipati mahali pa kukaa, halipati mandhari mahali ambapo linaweza likakua. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo Yesu akafananisha katika Mathayo 13, akafananisha roho ya mwanadamu ikafananishwa na vipengee vya vitu ambavyo alivyovizungumzia vinne. Anasema ni sawia na njia, ni sawia roho ya mwanadamu na mwamba. Roho ya mwanadamu ni sawia na miba. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ni sawia na dongo iliyo na rutuba. Anazungumzia bado mwanadamu yule yule mmoja tu, ya kwamba yeye neno lake linapoachiliwa linakosa pahali pa kuingia, maana linapoingia linatolewa na mapepo, au wale ndege wanazungumziwa ni mapepo au maroho machafu. Maroho machafu anakujaje? Maroho machafu haya yanamwingia yule mwanadamu kwa vile anavyosikiliza, au kwa vile ambavyo anavyochangia, au kwa vile ambavyo anavyochingiza ndani. Sasa yale maroho yana chakula, yanatoa lile neno. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Akiambiwa marembo ni dhambi, mwingine anamwambia utakaaje wewe? Mwanamke akae hivyo. Mwanadamu aliumbwa, mwanamke aliumbwa ang'are. Mwanamke aliumbwa sijua afanane hivi. So akisikia vile naambiwa wewe utachekwa wewe. Wewe watu watakusema hivi, na yeye anaona kweli. Anamtii ile sauti ya pepo, anakataa kuitii sauti ya neno la Yesu ambalo lingemrekebisha, likamchonga, likamfanya kafiti kuingia katika ule mlango mwembamba. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So anabaki pale katika wale wanaotaka lakini hawataingia. Wanataka kuingia lakini wasiweze vile Yesu alivyosema. Anabaki pale pale. Anataka lakini haingii kwa sababu amekataa lile neno lingemsaidia kuingia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Wakati neno la Yesu linaposema upangaji uzazi ni dhambi, upangaji uzazi unamdhuru mtu, unaharibu mpango wa Yesu Kristo, unaharibu ile plani ya Yesu. Mwanadamu anasema haiwezekani, maana lazima tuwe na njia. Tumepewa hekima, tumepewa jinsi tunaweza kumodify kile ambacho kimetengenezwa, tukakitengeneza kwa njia nyingine jinsi ambavyo tunavyotaka, maana tunataka tuwe na ile maisha ambayo tunakaa bado tungali tu vijana, bado hatuzeeki. Maana ukizaazaa sana utazeeka haraka. So tuzaa viwili, tunatulia, tunapiga kama miaka 5, alafu tuendelee kuwa under 18. Wanaendelea under 18 na wakiendelea katika dhambi na mizizi ya dhambi, na mwisho anakufa hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nguvu ya injili ya Yesu Kristo ni iokoe roho ya mwanadamu. Nguvu ya injili ya Yesu Kristo ni ibadilishe mawazo na taswira na jinsi ambavyo mwanadamu anavyo imagine. Haleluya.
Amina.
Katika akili zake vyake, pasipo kumuhusisha Roho Mtakatifu afanye kazi amsaidie katika safari ya imani. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Wanadamu wanaenda katika mwili, wanadamu wametumia akili zao, wanadamu wamejaribu kufikiria na kuwaza na kuwazua vile ambavyo wanaweza kufanya. Ndio maana imewafikisha sasa kwa mnyama, ndio maana imeleta yale yote yanaendelea katika uso wa dunia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini hapa Paulo anasema sionei haya injili, sionei haya injili ya Yesu Kristo, maana lazima itangazwe vile ilivyo kati ya wazee, kati ya mababu, kati ya ngo zetu, kati ya mama zetu, kati ya wajomba, kati ya wale ambao tunawaheshimu, ambao wengine hutetemeka kwao hawezi kuambia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini unamwambia Hii uliyodunga hapa ya miaka 3, ukifa hapa kabla miaka 3 haijaisha utoe utubu, unaenda jehanamu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wewe hesabu miaka 3 hauna ujauzito, lakini miaka 3 unaendelea kumtenda Yesu dhambi, unaendelea kuavya mimba kila siku unaua, mpaka miaka 3 ikiisha, hesabu vitoto utakuwa umeua miaka 3 yote. Na Yesu atakuwa ameandika katika kitabu kwamba fulani Maria alikuwa mwenye dhambi, ameua miaka 3 yote, amekuwa akiua vitoto, ameua ni 16. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Siku ile namngojea akifa within hapa katikati, between pengine alafu yeye miaka 3 jehanamu. Maana hakutubu, hakutolewa zile vidude au hizo vitu hizo makweli hazikutoka. Hawakuacha zile matembe. Hawakuacha vile ambavyo wengine ama alienda akakatwa. Akikatwa basi yeye ndio ni basi. Antili mpaka siku atakayotubu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hakuna mwanadamu amepewa ruhusa, maana injili ya Yesu Kristo inaonya wanadamu. Lazima mwanadamu abadilike, lazima mwanadamu aonyeke. Asipokubali moto anasubiri. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndipo yeye anasema kutoiona haya katika wengi ambao wanaifunika. Juzi nikawa namsikia mhubiri mwingine akiwa anawaambia watu Nairobi, ilikuwa ni Kasarani, anawaambia mavazi ambayo si mavazi, ilikuwa ni Hope TV jana jioni. Kuna kipindi ambao kinakuwa Yesu ni njia. Sasa wale ndugu mmoja akawa anasema chochote mwanadamu anachokipenda hiyo ni ibada kwako, ukikipenda sana hiyo ni ibada. Mwingine akamwambia hata kama ni nyimbo ukizipenda sana basi hiyo ni ibada kwako. Akamwambia basi inategemea. Yule akamwambia hapana, lolote inaweza ikawa secular, inaweza ikawa nini, lolote lile, hatuwezi kuwasema hapa, kuna nyingine mbaya, nyingine nzuri. Haya haya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yaani huwezi kuambia kwamba hizo secular music ambayo zinaimbwa hazina haki ya Yesu, hazina namna ya kumtakasa mtu au kumsaidia mtu katika njia ya haki. Anasema yamkini ijapo zinaimbwa secular, lakini ndani yake zina message. Zina message gani?
Ya kihuni.
Na message gani? Labda yule mzee, yule mwizi, joka la zamani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na message yake. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Si ya Yesu. Sina message gani? Lakini ana message gani kwangu? Haleluya. Ana message gani kwangu?
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Gani secular music? Watu wanaimba, mtu anaimba kama ni mtu aliyekufa, halafu anaimba nyimbo wale watu wanapenda kuimba wale watu waliokufa na wengine wako hai. Anaimba fulani fulani alikuwa mzuri. Sasa unasikiza message gani? Inakusaidia nini kwa Yesu? Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ameimba mtu, wengine ameimba mwanamke, mwingine ameimba mume, mwingine ameimba rais. Sasa inanisaidia wapi? Haleluya. Hata mwimba Yesu, amtukuzi Yesu, haneni habari za Yesu.
Amina.
Sasa ile nyimbo inanipa message gani ya kunisaidia? Ni wapi na wapi secular music na ufalme wa Yesu? Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hati ndomboro ya Yesu kanisa. Ndomboro Yesu ana ndomboro.
Ana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndomboro wazimu.
Ni dini.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini sasa kwa sababu tumepewa mamlaka ya kutangaza na kusema pasipo kuficha kwamba yale yanayofanywa sio, maana Yesu anataka usafi wa roho. Yesu anataka chochote mwanadamu anachokisikia kiwe kina sehemu ya kumjenga katika mahusiano yake na Yesu. Haleluya.
Amina.
Kama hakuna, hiyo ni ya shetani. Ate kamsifu mamako, kamsifu ango yako, kamsifu mjomba, kamsifu ango yule ambaye ni askari, si ni kobro, si ni OCS ama OCPD, ate kamsifu rais wa nchi. Haleluya.
Amina.
Haifai katika maisha yangu, kwani rais ni nani?
Mfalme ni nani? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hapa tunazungumzia nguvu ya injili ya Yesu Kristo ambaye inaweza kuokoa, kwamba mwanadamu lazima aachane na vile ambavyo amevishika, akamshike Yesu amsaidie katika safari ya mbinguni. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Siku moja Paulo mtumishi wa Yesu akiwa na ndugu yake walipomwendea au walipokuwa anahubiri Injili, maana ilikuwa ni kipindi cha Injili. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Paulo akihubiri, walimkuta mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bar-Yesu. Huyu Bar-Yesu ambaye waliyemkuta Paulo aliwaogopia watu wengi, walitishika kwake, waliona vya kushangaza mambo ambayo alikuwa anafanya, maana alikuwa mchawi Bar-Yesu huyu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na katika kisiwa kile palikuwa na mtu alikuwa anaitwa Sergio Paulo, ndiye alikuwa mkubwa wa kisiwa kile. Paulo, maandiko yanasema walipofika katika kile kisiwa wakakutana na yule mkubwa wa kile kisiwa, akawasikia wapo katika nchi ile, akaitisha injili iende kwao. Haleluya.
Amina.
Maana alikuwa amewasikia vile wanahubiri, amemsikia Paulo ambaye amesikia ni jamaa haogopi, ni jamaa ambaye ametiwa nguvuni, amefungwa minyororo, ni jamaa ambaye ameamua kumtumikia Yesu. Haleluya. Hana haya ya injili.
Amina.
Walikuwa wamesikia fununu na ripoti zake Paulo. Sasa Sergio Paulo huyu alipomwita yule mchawi Bar-Yesu, naye akaja pale, watu wakasema, we kitakuwaje hapa? Huyu ndiye anayeogopewa hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa akawa anamshawishi yule mkuu wa kile kisiwa, anamwambia asiokoka, akawarudia kina Paulo, akamwamini Yesu. Lakini wapendwa, nguvu ya injili isingemruhusu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yule Bar-Yesu aendelee na uchawi. Maandiko yanasema Bar-Yesu akiwa na mshawishi mkuu wa kisiwa, Paulo wananena na yule mkuu, maana alikuwa na tamanio ya kusikia habari njema itakayoiokoa roho yake. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Paulo alipotambua akamwambia yule Bar-Yesu mchawi, akamwambia, wewe mwana wa Ibilisi, tumekutambua hakuna lolote zuri ndani yako, na nia yako ni kuendelea kupotosha, nia yako ni kuendelea kudanganya, lakini kuanzia sasa hautaendelea tena. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Paulo akamwambia, kuanzia saa hii unakuwa kipofu. Najua Bar-Yesu watu hawakuamini kwamba Bar-Yesu atakuwa kipofu, maana wanajua ni mchawi mkubwa, ni mtu ambaye ana nguvu, amechawi wengi, anafanya sarakasi na vituko katika ule mji. Huenda hata yamkini inawezekana yule Sergio Paulo pia alikuwa na uoga kwamba itakuwaje hapa, hawa wasipomdhibiti huyu hapa kitaumana hapa. Haleluya.
Amina.
Lakini yule mchawi hakujua nguvu ambayo walikuwa nayo Paulo, nguvu ya Injili. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maandiko inasema ndipo Paulo akamwambia, tangu sasa mwana wa Ibilisi wewe unakuwa kipofu tangia dakika hii. Na yule pale Yesu akawa kipofu, akaanza kutabataba akitafuta watu, wakashangaa imekuwaje? Yule Sergio Paulo akamwamini Yesu, akaombewa toba. Haleluya.
Amina.
Akamwamini Yesu, akafuatana, akakubaliana na kina Paulo katika injili ya Yesu, maana injili ina nguvu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Na Bar-Yesu akashindwa, akaachwa, maana alimwambia kwa siku kadhaa wewe utakuwa kipofu, na akakaa kipofu dakika hiyo hiyo akaanza kuwa kipofu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nguvu ya injili si yeye peke yake, Paulo mwenyewe, Herode mwenyewe, wakati ambapo Herode anajiinua zaidi yake muumba wetu, maandiko inasema aliposifiwa na raia na watu, Wakamwambia, umeongea sauti yako ni kama ni Mungu, umezungumza kama Mungu. Naye akajisifu, mbona anafurahia kama vile walikuwa wanamuita mtukufu rais. Nasema mtukufu rais, na anafurahia kuitwa mtukufu rais. Hajui kwamba kila ambacho ile sifa, ule ukuu anataka kujiinulia si wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maandiko yanasema hata hakumaliza speech, Herode mchana mweupe alipigwa na sanda, minyoo ikamtoka, akatoboka tumbo, minyoo ikatoka, akafa jukwani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nguvu ya Injili. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa wana wa Yesu tunafaa tuungamanike katika nguvu ya Injili ya Yesu Kristo, maana sisi tushamjua Yesu ni nani. Haleluya.
Amina.
Tumejua njia ya wokovu ni ipi, tumejua sehemu yetu, tumejua urithi wetu uko wapi, tumejua kila ambacho Yesu ametuwekea katika ufalme wake. Wapendwa, tusicheze. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hivyo ni wakati wa kuomba Yesu ya kwamba na sisi tusimame katika sehemu yetu, tuyanene makuu ya Yesu bila uoga, bila mashaka, bila wasiwasi, ya kutangazia dunia kwamba tumemjua ambaye tumemwamini, tumejua nguvu iliyopo ndani ya neno la Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kumbuke ninazungumzia, kumbuka kitabu cha Yohana 3, sitasoma. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wakati Yohana wanapoenda hekaluni na Petro, yule kiwete waliokutana naye pale mlangoni, nguvu ya injili inathibitika. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Wakamwambiaje kiwete? Walimwambia hatuna dhahabu, hatuna fedha, maana aliwaangalia kadhani, leo pesa nono itatoka, watumishi wenyewe. Leo hapa we, leo nitabeba pesa, maana ni watumishi hao. Lakini Petro akasimama akamwambia, mzee kipofu, kiwete, sisi hatuna dhahabu, hatuna fedha, maana tumekuona, umetuangalia ukaona ni watumishi, tuna manono ya kukupa, lakini hayo sisi hatuna, lakini tulicho nacho tutakupatia. Haleluya.
Amina.
Petro akasema basi tutakupa sasa kile tuko nacho kwa jina la Yesu Kristo. Akasimama. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Simama na utembee. Kiwete akasimama na akatembea.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nguvu ya injili ya Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wakati tena wa Paulo wamesumbuliwa na kisichana ambaye alikuwa amepagawa. Wenyeji wa ule mji walijitengenezea fedha, walipata fedha kutoka kwao kwa kupitia yule binti kichakazi yule alikuwa amepagawa. Akipita anasema, watumishi wa Yesu hao wasikizeni hao. Wengine anasema amina, kwa sababu ameambiwa ni watumishi wa Yesu. Amina, sisi ni watu. Alafu ndio sasa wananona hapo kutembea wakiwa wamenona kwa sababu wameitwa watumishi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Kila Paulo akipita, kile kitakazi inasema hao ni watumishi wa aliye juu, hawasikizeni, wananena mambo ya juu, wananena mambo ya uzima, na anasema mambo ya kweli kabisa, lakini anayewasifu ni nani?
Shetani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anayewasifu ni nani? Yaani ndio Yesu akasema msipende sifa za nani? Za wanadamu. Msipende kusifiwa kama wale Mafarisayo wapenda sifa za watu, kuitwa wakubwa, sijui nani na nani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Msipende sifa zao. Ndipo Paulo siku ikafika akasema no, hatuwezi kuendelea kusifiwa na mapepo hapa. Siku hiyo yule kitakazi akadhani ni kawaida, atawaita tena hivyo hivyo. Paulo akasimama akamwambia no, wewe pepo mchafu, nimekutambua kwa jina la Yesu Kristo aliye juu, pepo mtoka. Na yule binti pepo akamtoka. Alipotoka basi wale wenyeji ambao walikuwa wanajikusanyia mapeni wanapata pesa, wametajirika kutoka kwake, wakakusanyika wakasema, hey, leo sosi yetu imekatika hapa, tutaenda kukamua wapi leo? Ng'ombe leo imekata maziwa. Wakamuinukia Paulo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nguvu ya Injili. Haleluya.
Amina.
Nguvu ya Injili inathibitika.
Lakini Paulo kwa sababu hawaionei haya Injili, hawakusita, hawakutia shaka, hawakukimbia. Hata wanapowashika Paulo hawakuomba msamaha. Tusameheni, hatukujua. Hawakuomba msamaha. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hawakuwanyenyekea. Kwa sababu gani? Paulo anajua hapa kinachofanya kazi ni nguvu ya Injili inathibitika hapa. Haleluya. Kwa hivyo wakawaburuta hao, wakawapiga hao, wakawatandika hao, nguo zikararuliwa, wakatiwa gerezani.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni nini naweka gerezani?
Amina.
Nguvu ya Injili ya Yesu Kristo. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wana raha, wanafurahi wanapoburutwa hapa, wanajua hapa sio sisi tunaoburutwa hapa, hawajui wanayemburuta. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana hawajui yule waliye naye ndani yao, hawajui yule ambaye amewapa amani, anapiwa, lakini Paulo hasikii. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana nguvu ya Injili inamfanya mtu kuwa sugu. Hata akisema hivi bado ni sugu. Anasema huyu ni kama amekula kiapo cha kuzimu, anasema amekula kiapo cha wachawi, hawezi kusema. Maana mchawi hata ukampiga hata ukamvunja mguu, hawezi kusema mwenzake. Ile roho haiwezi kukubali, hawezi kusema mwenzake. Mpaka auliwe, achomwe pasipo kusema. Yuko pale kabisa, anampiwa, anakanyawa pale. Lakini mwenzako nani? Hakuna kitu. Hali machozi hakuna. Maana ile roho iko ngangari kabisa. Yaani inamfanya kuwa shujaa lakini katika dhambi. Maana hasikii. Lakini anakufa anaenda kuzimu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ewe imagine ikiwa roho ikiwa imemfika yule mtu, anakuwa anapiwa mpaka mguu umevunjwa kabisa, anaburuta, lakini hawezi kusema ni mwenzake nani. Amewekewa tairi kabisa, maizi na branches za miti zimeletwa pale, majani yamewekelewa pale, jamaa, mafuta mafuta, lakini hasemi, anapiwa mpaka wewe mwenyewe anasema wacha nitoke hapa, acha niende tu pole pole, maana naona hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Naweza waza nikaona nimefikiria mbali zaidi, acha nitoke hapa, lakini hasemi, maana ni sugu katika ile roho. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hivyo ndivyo inapaswa wana wa Yesu Kristo, maana injili ya Yesu, haleluya, inataka watu sugu, hatishi, aogopeshi.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hababaishi babaishi, haleluya, aogopi.
Amina.
Si wakwambiwa hivyo, ambiwa wewe, nikija hapo jioni nipate huku kufanya vile nimesema, kusanya vya kwako, sema na pasta basi nikasikia amesema nifunganye. Nikaona hapa tumeachana. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nikaona hapa tu amesema sasa hapa tunaacha. Nikaona ndoa imeharibika. Na mimi nikaona sasa basi hapa hapana. Wacha nirudi chini, wacha mimi niende nilete hiyo taska nimletee. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nguvu ya injili imekoseka, maana ikiwa ndani yeye ni sugu katika Yesu, yuko pale, apangiwe ipelekwe, si yeye anapeleka, kwa sababu anajua kwamba mimi ni wa Yesu, sipaswi kujihusisha katika dhambi au vitendo ambavyo havina Yesu ndani yake. Haleluya.
Amina.
Inaposemwa halimshtui, ashtuki. Wale mitume wapendwa, wale mitume wapendwa wa Yesu, kwa sababu ya nguvu ya injili ya Yesu Kristo. Mwangalie Stefano. Mwangalie Stefano. Stefano jamaa. Tuangalie, tusome pale kitabu cha Matendo ya Mitume 6. Siandike kwa mate.
Matendo
Matendo sura ya 7 mstari wa 50.
mstari wa 50.
51 anzia hapo.
Haya. Matendo sura ya 7 mstari wa 51 yasema hivi: Enyi wenye shingo gumu,
Enyi wenye shingo ngumu, hawa ananena nao ni Wayahudi, hawa watu ambao wazee, baraza limewekwa, amesimama mbele yao anawashuhudia maneno ya mwisho, anaenda kufa huyu.
msiotahiriwa roho wala masikio.
Msiotahiriwa roho wala masikio, kumaanisha wenye dhambi, maana roho ya mwenye haki imetahiriwa, si tohara ya mwili ambayo watu walikuwa wanafanyiwa kipindi cha Musa. Haleluya, ya ngozi.
Amina.
Hapa anazungumzia roho mwenye dhambi, bado anahesabiwa kwamba hatatairiwa. Ni roho inatairiwa. Inatairiwa vipi? Ile dhambi inaondolewa, Roho Mtakatifu anachukua nafasi ndani yake. Haleluya. Yule mtu amepata tohara ya roho yake, amemwamini Kristo Yesu, Yesu amechukua nafasi yake.
Amina.
Haleluya.
Amina. Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu
Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu
kama baba zenu walivyofanya,
kama baba zenu walivyofanya,
na ninyi ni vivyo hivyo.
na ninyi ni vivyo hivyo.
52. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi?
Ni yupi katika manabii baba yenu hawakumuudhi?
Nao waliwaua wale waliotabiri
Waliwaua waliotabiri.
habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake,
Ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake. Imagine hawa watu wanaozungumziwa wako pale wanaangaliana na Stefano akiwa anasema na wao, maana alikuwa mbele yao, anamwangalia Stefano akiwa anawaambia.
mkamuua.
Haleluya.
Amina. Mkamuua.
Mkamuua.
53.
53.
Ninyi mlioipokea Torati kwa agizo la malaika, msiishike. Basi waliposikia maneno haya,
Waliposikia maneno haya,
wakachomwa mioyo na roho zao.
oho, wakachomwa ndani ya roho zao, maana ni kweli wanaambiwa. Kwani walikuwa wanaambiwa uongo?
Ukweli.
Ukweli unauma. Tumsifu Yesu Kristo. Kwani walikuwa wanaambiwa uongo?
Amina. Ukweli.
Ukweli mtupu walikuwa wanaambiwa, wakachomeka mioyo yao, ikachomwa na ule ukweli. Wakafanya nini?
Wakamsagia meno.
Hey, wakamsagia meno. Nguvu ya Injili, tumsifu Yesu Kristo, imewasababisha wale jamaa wamesaga meno, wanamsagia Stefano, anamwambia wewe, lakini wanazuiliwa na Yesu pale pale, hawasongi.
Amina.
Asema wewe tukikufikia tutakutafuna, lakini hawamtafuni. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kuna utamu katika nguvu ya Yesu Kristo katika neno lake. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina. 55.
55.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini Stefano akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake
akakaza macho yake kwao.
akitazama mbinguni,
Oh, akiangalia mbinguni
akauona utukufu wa Muumba,
akauona utukufu wake Yesu Kristo,
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Muumba.
naye akiwa katika mkono wa kuume, yani mkono wenye uweza. Haimaanishi mkono wa right, anasema mkono wa kulia, si mkono huu wako. Haleluya.
Amina.
Mkono wenye uwezo. Haleluya.
Naam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. 56.
56.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka kwa ajili ya nani?
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Muumba.
Na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume.
57.
57.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Wakapiga, hasa hapa, sikia hapa, wakapiga kelele. Wakifanya nini? Wakiziba masikio.
wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja.
Wakamrukia Stefano kwa nia moja. Tulia kidogo, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Neno limekuwa moto, limekuwa fire, hawezi kuvumilia hapa. Angalia huyu jamaa anasema nini? Wamejaribu kuziba masikio, bado wanasikia, maana anayenena ni Roho. Tumsifu Yesu Kristo. Hata si Stefano alikuwa anazungumza, Roho Mtakatifu alikuwa pale.
Amina.
Sasa wanapojaribu kuzuia masikio yao, ananena katika roho zao. Wanajaribu kuzuia wasisikie, bado wanasikia sauti inawaambia, nyinyi mna shingo ngumu, hamusikia mtii. Bado wanasikia ndani, roho Wakaanza kusaga meno, wanang'ang'ana wamfikie ni vipi. Hata naona kama ingelikuwa kumtafuna kweli, kama angepata kumtafuna basi angemtafuna kweli. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wanamsagia meno, na imagine ni mtu mmoja, kwani walikuwa wawili? Si bana, alikuwa ni mmoja tu.
Mmoja.
Wanamsagia meno, anasema wewe kijana, wewe mtoto mdogo wa leo. Farisayo wana miaka 50, wengine na 60, wengine 80. Haleluya.
Amina.
Watu ambao wamezeekea katika mahekalu na masinagogi, watu ambao hawataki kumtii Yesu, wamelishika sheria, wamekataa kutii ile amri ya Yesu Kristo aliyopeana. Haleluya.
Amina.
Wanatembea katika sheria ya maandishi, katika vibao ndio wameshikilia, wamekataa kuhamishwa waingie rohoni. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Bado wanatembea na sheria. Nasema usifanye hivi, heshimu siku ya Sabato. Sasa wamebaki bado wako mwilini na kuheshimu siku ya Sabato. Ni lini utasonga kutoka hiyo siku ya Sabato ujue ni ibada? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Uelewe sasa, si mambo ya mwilini yanazungumziwa. Iwekeni, asema hata Sabato yangu iwe safi. Hawatatoka mwilini, bado wako mwilini. Hawataki kwenda kufanya hii kwa sababu ni Sabato. Hawataki kufanya hii kwa sababu ni siku ya Sabato.
Sabato.
Hatuko mwilini, tumehama mwilini, tuko rohoni. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa nguvu ya Injili inatenda kazi katika roho za wanadamu, inatenda kazi katika maisha ya wanadamu, ili kaweze kuwafungua watoke katika vibao, waingie katika roho, na neno la Kristo Yesu liandikwe katika roho zao, watembee wakiwa na mjua wanayemwabudu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana wanaendelea kuabudu sanamu, ndio maana wanaabudu vinyago, ndio maana alama ya mnyama ikitokea wanasema bado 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 muda. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo mwenye uzima.
Amina.
Ndio maana wengine watakwambia chapa chapa, hiyo ni nini hiyo? Nasema wengine hata hawaelewi, wanasema huyu ni mnyama gani, anatoka wapi? Basi ilisema kuna wanyama watatoka baharini, baada hawajatokea wanyama watoka baharini. Wanyama gani? Simba au mbwa mwitu? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wanadhani kuna elephant atamuona akitokezea. Anadhani kwamba kuna simba, kuna leopard atamuona, kuna bear atamuona hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mekosa kuingia rohoni, waelewe kwamba wanyama hao wanaozungumziwa si wanyama halisia, simba. Haleluya.
Amina.
Wanazungumziwa falme za dunia, wanazungumziwa kingdoms zingetokea katika uso wa dunia na zimewahi kutokea duniani. Haleluya. Mpaka sasa tunao ufalme wa nne ambao unaenda kukamilisha unabii katika uso wa dunia, baada wajui.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana wamedumu katika sheria, wamedumu katika mwili na wamekaa katika mwili, wanangojea waone mnyama, wanangojea waandikwe 66 kichwani mwao, zile movie wanaona za Nigeria. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Watangojea sana. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo mwenye uzima.
Amina.
Watangojea sana. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu. Na ikibidi itawashangaza wakati sheria ya dunia inaposimama sasa, na yule mnyama anaanza kufanya kazi yake akiwadhoofisha wenye haki, ndio watashtuka, he?
Amina.
Kumbe yule mnyama yuko hapa. Hey, yuko hapa, yuko hapa. Maana mmekataa kutoka mwilini mwingie rohoni, ndio maana hamwezi fahamu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndio naona wengine wanatembea wakiact movie, ati wanapiwa bao tayari sita imeshika kichwani.
Amina.
Hey, utapiwa kibao na nani wewe? Shetani muongo kweli. Shetani ashindwe kabisa. Haleluya. Hata kuna kama mashini gani kale ka kuweka zile bills za kunini kwa magari.
Amina.
Ati unadungwa huku unachorwa 66. Hakuna gani itatumika pale. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hakuna gani ya kuweka 66. Watu hawaelewi kitu hiki. Hali anachora chora sijui imeshika wapi? Hamna kitu kama hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hii ni system ambayo itatumika duniani, na mbali hii haina maana kwamba itaandikwa katika uso wa mwanadamu, haina maana kwamba itaandikwa katika kipaja mkono wa mwanadamu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima. Haina maana utaiona hivi kwa uso kaiona, oh, fulani ako na namba 66 tayari.
Amina.
Utajua tayari zimeanza kutokea, nani atakubali? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hii ni system ya mnyama. System hii ambayo inatumika, wana namna ya kuingiza watu katika system yao. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wanaenda mdogo mdogo wakikusanya information, wakikusanya vitu vyao mdogo mdogo tu, ili sasa itakapofikia viwango ambapo wamefikisha mwanadamu mwishoni, maana nasema hautauza wala kununua. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Pasipo na nambari hiyo, nambari yake ni ngapi? 666. Haleluya.
Amina.
Wadhani kwamba mtu atapewa kibao cha namba ati ndio yeye anatembea kwenda kununua? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwili wa mwanadamu utatumika. Haleluya.
Amina.
Atatumika mwanadamu huyo mwenyewe. Dunia iko mbioni, wanaendelea pole pole tu, mdogo mdogo. Nasikia sijui asema saa hii mambo iko sawa, tunatumia digital. Election itakuwa digital. Mbona zikaenda mzozo ikawa mbona imekuwa hivi sasa? Kama ni digital mambo ya sawa, iko wapi sasa? Shida zinatoka wapi? Si wamehama kutoka analog, tunahama analog, tunaenda digital. Digital. Sasa ndio inaumiza basi.
Babeli.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio hiyo sasa digital tena wakula. Jamaa hapo pale anapiga, ana switch hapa, anapiga piga, anafuta vingine kule. Anaongeza vingine kule juu kwa juu, anakuibia kisumuni sumuni. Anapiga hapa kampuni nzima. Yeye anaiba shilingi moja moja kwa wafanyikazi. Anajua hiyo nikiiba mwezi huu na mwezi ujao yuko mbele mbele.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anaiba tu akiwa ameketi tu, anafinya tu, anafinya finya mikono hivi tu, tayari ashaibaiba na amevuta pale. Na hakuna mtu anajua. Sasa sema ni uerevu sana. Uerevu wao hakuna kitu hapo, amekunywa maji hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Babeli ameanguka. Babeli hana uzima. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yule mkuu, yule mama mzinzi mkuu ambaye amewadanganya hao wafalme wa dunia, amesherati nao, amewalevya katika mvinyo wake, amewadanganya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wamelewa katika mvinyo, hawaelewi kila kitu kikija, oh, monkeypox huu, corona hii, nyingine itakuja huu, wataleta watu, zitakuja tu, haziishi. Maana ni kipindi cha maradhi ambayo hayajulikani. Mengine anaitwa sijui chikungunya, yatakuja tu chikungunya. Sasa huo ni ugonjwa gani ambao unaitwa Kiswahili? Huo ni ugonjwa gani sasa?
Wa Mombasa huo.
Na ni Mombasa hapa, sijasikia kwingine hata chikungunya. Hata unasikia majointi yamevunjika vunjika, huwezi kusimama. Ati nini hiyo chikungunya? Chikungunya. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa sababu mwanadamu amekosa kuiamini nguvu ya injili ya Yesu Kristo, imfungue macho yake atoke kuwa kipofu aone. Hasa atajua kwamba hapa hakuna cha kuitwa chikungunya, hapa hivi, hapa kuna shida hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Inakuwa chikungunya inakufikia. Maandiko yanasema Yesu aliwaambia wana wa Israeli, akawaambia hivi, wakati atakapoleta maradhi, wakitii neno lake, amri zake, wakitembea katika kuziheshimu, wakiishi katika hizo, akawaambia ninyi sikieni, sitoleta yale maradhi mabaya niliyowaletea Misri. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sitowaletea ninyi. Sasa chikungunya inatokea wapi? Haleluya.
Amina.
Inatokea wapi? Hivi vifafa vinatokea wapi? Sijui na allergy, sijui inaitwaje nini wanasema, inaitwaje? Nasema sijui ni nini. Zinatoka wapi? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sema kwamba bado nguvu ya injili ya Yesu Kristo haitafanya kazi ndani ya maisha ya wanadamu. Ingelikuwa inafanya kazi, hakuna kitu ambacho kitakaribia pale, maana ile injili ni moto. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tangu lini mapepo yaishi nyumba moja na Yesu? Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tangu lini? Hawezi kukaa nyumba moja. Wewe ushaona chui na simba wanakaa nyumba moja? Au umeweka sungura ati mbwa alinde sungura? Atamlinda sungura?
Ni kitoweo, umewekea kitoweo mapema pale. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na sisi wana wa Yesu tuelewe nguvu iliyopo katika neno lake. Ndipo naona Stefano, wale wazee, kwa sababu walikuwa wameshikiliwa miguu na mikono yao na vinywa vyao, wameshikiliwa pale pale mahali wamesimama na nguvu ya injili ya Yesu. Wanasema, wanajaribu, wanataka, wanang'ang'ana wamfikie, wanauma meno mpaka mwisho wanaziba nini? Masikio. Lakini alipomaliza tu Stefano kusema ujumbe wake, sasa Yesu akawaruhusu akamwambia, sasa mmesikia habari njema, mmesikia kile nilikuwa nataka msikie. Haleluya. Mmesikia ujumbe ambao nilikuwa nimekusudia muusikie ninyi, mmeupata. Sasa muweni, wachaje kwangu. Mfukuzeni, mnamfukuza, mfukuze nyinyi, mfukuze. Si walikuwa wanamfukuza, kwani walimuua? Walikuwa wanamfukuza tu aende kwao. Wakamfukuza haraka haraka, ati wakawa na nia moja, wakapatana tayari hapo kwa hasira zao. Sasa walishindwa kumuuma, wakaona acha tupige mawe huyu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Lakini neno limewawasha, lakini neno limewaingia kwa kaidi, wao wamelikataa. Naye Stefano alitembea salama, anasema nimeiona mbingu ikiwa imefunguka. Kwani anayefunguliwa mbingu ni mwenye dhambi? Anayemwona mwana wa Adamu akiwa ameketi mkono wa kulia, hey, ni mwenye dhambi. Ataiona wapi? Haiwezi funguka. Haleluya.
Amina.
Kumaanisha huyu mwenye haki wa Yesu Stefano, ile nguvu ya injili alipenya. Tumsifu Yesu. Akaenda zake salama mapumzikoni, anasema dunia kwa heri, dunia kwa heri, wameniumia meno, lakini kwa heri wazee, hatutaonana tena. Hii ni ya mwisho hapa, hatuonani tena. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ninaenda zangu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Akabebwa akaenda zake. Wapendwa, tuliamini neno la Kristo Yesu, tuingie ndani deep katika neno la Yesu, tuingie ndani ya Yesu Kristo, tumwangalie Yesu jinsi alivyo na uwezo na mamlaka wakati amechukua nafasi katika maisha yetu sisi. Sasa tutaishi katika ile nguvu ya neno lake jinsi linavyofanya kazi katika maisha yetu kila siku. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Maana si wao, si Petro, si Stefano, si Yohana anayezungumziwa hapa. Lile neno, ile nguvu ya neno la Yesu ndani yao ndio ilimwezesha Stefano anaposimama pale, hakusimama na maneno yake, alisimama na neno la Yesu. Anasema ninyi watu wa sheria mmefanya shingo ngumu. Anazungumza neno la Yesu. Haleluya.
Amen.
Na maandiko inasemaje katika Mathayo 4? Inazungumzia wakati shetani amekuja kumjaribu Yesu. Kwani Yesu alitumia nini? Alitumia nini?
Neno.
Imeandikwa. Anasema ukiwa mwana wa nani wa Muumba, basi sasa tengenezeni jiwe hili mkate na ule, si unasikia njaa, tengeneza mkate hapa. Yesu alikuwa na uwezo wa kusema si kutengeneza. Alikuwa anaweza kusema sasa mikate shuka, na mikate ikashuka, mapofu yakashuka pale, ile ile kubwa kubwa zikashuka pale, na hata soda yenyewe au chochote pale kishuke pale pale. Lakini sasa huyu anayemtii nani? Huyu anayemtii nani? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na anamwambia imeandikwa, mwanadamu hataishi tu kwa mkate. Unaosema nibadilishe jiwe liwe mkate. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kumaanisha ni nguvu ya neno inaweza kumwezesha mwanadamu kuishi, aishi hapa na aishi nyakati zijazo katika ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini mikate haitamwezesha mwanadamu aendelee kuishi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kumaanisha hivi vya hapa duniani. Ndio maana hata Yesu mwenyewe akawaambia wale wanafunzi, wale watu waliomfuata. Siku ya kwanza Yesu walikuja pale, wamesikia Injili, lakini wametayarishiwa pale visamaki pale na mikate pale. Yesu ameinua juu akasema, Baba, sasa barikini hii wanapokula chakula hii. Ikaongezeka, basi wakaona samaki zimekuwa nyingi na mikate. Jamaa wakala mpaka wakabakisha, vile wanapenda vyakula. Hey. Sasa akasema bali walikuwa na akakamtu we.
Unaona vile tumekula mikate mpaka tumebakisha. Tena kesho tutakuwa pale kwa Injili. Maana Injili ile ina mikate pale. Sasa jamaa wakaenda nyumbani, lakini hapa ndani wanakumbuka walikula mikate na samaki zikabaki. Nasema oh, ana miujiza ya vyakula tu. Sio kesho hata tusiende kusaga, tuende kule. Walipofika pale, Yesu akamwambia, asema, Yesu, kumbe ulikuwa umekuja huku. Tumekutafuta. Tumekutafuta ile ngambo ya kule hatukukuona mpaka tumekufuata hapa. Hey, Yesu akamwambia, ninyi najua tu kile ambacho kimewafanya mnanifuata. Hamnifuati kwa sababu ya neno, kwa sababu ya Injili, mmenifuata kwa sababu ya mikate mliokula jana. Ajua, oh, kisha kwanyuka hapa. Ametufahamu kwamba tumefuata mikate. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu akawaambia, sikizeni ninyi. Haleluya.
Amina.
Msikitendee chakula kazi chakula ambacho kinaharibika. Haleluya.
Amina.
Kitendeeni kazi chakula ambacho hakifanyi nini?
Kiharibiki.
Kinachodumu hata uzimani. Alikuwa anamaanisha nini? Neno. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana hili linadumu, aliishi leo linadumu, hata tukiondoka dunia hii bado litakuwa liko. Ndio akasema hakuna kata vitu vyote vitaondoka. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini neno lake hata nukta moja haitafanya nini? Haitaondoka. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna nguvu katika neno la Yesu Kristo. Tunafaa kujengwa, kuishi, kulala, kuamuka, kunywa hapa hapa, kuketi hapa katika neno lake, maana kuna nguvu hapa. Ndio maana katika roho shetani limetokezea, yambia wewe, nishakutambua. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Nasema kitabu cha Wakorintho kinasema. Sasa utasema kitabu cha Wakorintho kinasema kama hakuna. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hiyo nguvu lazima iwe ndani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndio utasema. Haleluya.
Amina.
Ndio utatamka kila ambacho kiko ndani, ndio utasimama useme wewe shetani ulishindwa kitambo. Sasa huwezi kusema, utaanza kusema mamangu, mamangu mzazi. Mamako mzazi na pepo ametokea, hata sikia mamako mzazi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Atamsikia. Anataka asikie ni nini unasema juu ya Yesu. Na hata ikizidi atakizana pale naye akitia, ukisema naye anasema neno. Ukisema hii na yeye anajibu kwa lingine. Ukishindwa haya basi itakuanyuka. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nguvu ya neno Kristo.
la Yesu
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni katika hiyo nguvu, ukisoma katika 28, sitasoma kwa sababu ya muda. Katika kitabu cha 28 Matendo ya Mitume, unamkuta Paulo akiwa anaenda Rome, wakiwa katika ile merikebu, wamesafiri baharini, wameteseka, wamepitia hali ya shida, mawimbi yanapiga. Kumbuka zile vyombo vilikuwa hakukuwa na mafuta, injini za mafuta zilikuwa zinaenda na upepo, zile nini za kusukuma na upepo. Kwa hivyo inategemea vile upepo na ndivyo walisafiri watu 272 na 203 hapo. Wakasafiri katika hiyo njia, wakapitia shida. Lakini mwisho walipofika katika kile kisiwa cha Malta, wakafika pale Wasamaria wakawazishia moto pale. Wanapoota yule moto, wameenda kuokota kuni. Paulo ameleta kuni, anapoingiza ule kuni kwa moto, kumbe ule kuni ule ukuni ulikuwa na nyoka, kinyoka kilikuwa kimejikunja katika ule ukuni, yeye hakujua. Alipoweka kale kanyoka kakaruka, unajua nyoka na moto hawaendani, kakaruka kakazunguka mkono wa Paulo. Wale watu wakasema mchawi mkubwa huyu, ndio maana hata leo amepenya penya huko baharini, lakini leo anakufa hapa. Anakufa hapa leo huyo. Anakufa, acha tuone sumu imemwingia. Anakufa hapa. Hawakujua kwamba huyu si mtu wa kawaida huyu. Hey, tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Paulo naye akafanya, akaangalia ni kama kanini, akakatoa hivi, akatupa motoni. Wakamaka. Sema Wasema nimemuuma, wacha ile sumu itamuua tu. Ngoja ile sumu atakufa. Kaangalia baada anaendelea na mambo yake.
Naendelea kuongeza moto watu wapate joto pale. Hafi, sumu hakuna, nyoka hakumuuma. Maana andiko linasemaje? Mtakunywa sumu hamtakufa. Katika Marko 16, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Mtashika vya sumu havitawaua. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ya ile nguvu ya neno la Yesu iliyoko ndani yao, inapokuja sumu haina uwezo kwa dhuru. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Akiwapangia mabaya ibilisi hayawakuti, yanazuiliwa njiani, yanapigwa break. Kuna mwingine mmoja Tanzania alikuwa anasema wakati mwingine kila wakati wachawi walijaribu sana. Siku moja walikuwa wanaenda nyumbani kwake. Sasa yeye ajui, alikuwa anasikia watu wananung'unika wakati Hussein aliokoka. Sema wakaja wakasikia pambio inapiwa, pambio inapiwa, nadhani kwani huyu mchungaji yeye halali? Saa hii saa 8 usiku anapiga pambio, si yeye, malaika wanalinda. Asikia sifa, inasikia pambio inacheza pale kweli kweli. Anasema huyu halali sasa yeye, hii ni saa 8. Wacha tuende kesho tutakuja. Wakija kesho tena wanapata pambio imewaka pale, watu wanaimba wanasifu. Wanashindwa ni nini inaendelea, hawaelewi. Maana utaendaje kwa mtu na pambio inaendelea na yuko macho? Utaendaje huko? Haleluya.
Amen.
Utaingia wapi?
Hakuendeki.
Hakuendeki. Sasa wana time ile time amelala. Maana mwizi anakuja kupanda magugu ukiwa ushalala. Sema mpanzi akapanda mbegu njema. Naye yule muovu naye akaja usiku usiku. Haleluya, shetani. Naye akaja akapanda magugu. Maana kazi yake ni anakuja wakati mtu amelala, amejisahau. Kulala si kulala usingizi ule tunazungumzia wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Akaja akapanda magugu.
Magugu.
So walidhania kwamba Paulo atakufa, hakufa. Akaendelea kuishi kwa sababu ya nguvu ya neno la Yesu. Haleluya.
Amina.
Na katika mji ule kulikuwa na kisiwa fulani, mzee ama mkubwa wale mji alikuwa anaitwa Pablo, kusoma pale utaikuta. Yule mzee Pablo pale aliwakaribisha hawa ndugu pale watu 270 na akawakaribisha wakakaa kwake. Siku ya kwanza, ya pili akawaonyesha, akawalisha, wakaoga pale mpaka siku ya tatu. Sasa ndipo ile siku kabla hawajaenda, wameenda kuona kwao, kumbe baba yao alikuwa ni mgonjwa, ugonjwa wa dysentery. Tumsifu Yesu.
Amen.
Paulo akasema, kawekelewa mikono pale, ile mzee akapona. Watu wa kisiwa wakaambiwa, basi kuna mambo hapo. Watu wakusanywa kusanywa, wote wakaombewa na wakapona. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Maandiko yanasema siku ile Paulo alikuwa anaondoka pale, walizawadiwa bilioni katika mafikra yao. Msaada waliopata wale si ndugu zao, hawakuwahi wajua, si watu ambao walikuwa ni wajamaa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Lakini nini inafanya kazi? Nguvu ya neno la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Danieli tunduni mwa simba, kwani wafikiria simba walifungwa vinywa na nini? Haleluya.
Amina.
Yaani simba wewe anguka na dhambi zako huko kwa simba. Wanaanzia juu. Nguo zinatolewa kwa ukifika chini tayari. Hata wale wenyewe waliorushwa pale, maandiko yanasema wakianguka chini mifupa. Si ndio maandiko yanasema? Wakianguka, kilichoanguka chini ni mifupa. Lakini yeye Danieli alipowekwa pale, simba waliona, simba mkubwa, simba mkubwa ameingia hapa kando. Acha sisi tumlinde. Wakamlinda, wako pale na Danieli pale wametulia tu. Na mwangalia angalia tu kwa hapa bosi. Bosi amelindwa. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Jamaa anasema sasa hako tu hako kamepotea hako akapo. Kesho aenda muangalie hata mtapata mifupa. Kesho mfalme maana anasukumwa na roho ya Yesu aende kuangalia vipi anaendeleaje mtumishi wake. Alipofika pale, Danieli mtumishi wa aliye juu uko hai? Amwambia mfalme uishi, niko hai. Akasema, fungua fungua. Kafunguliwa haraka, Danieli anatolewa ndani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nguvu ya neno la Yesu Kristo. Wakati tumemshika Yesu wetu, tuna neno lake ndani ya maisha yetu, hakuna kitu kigumu mbele zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hakuna jambo litakaloshindikana. Shadraka, Meshaki na Abednego, kilichowawezesha wanaambia mfalme, mfalme yote umesema, umetuambia yote, lakini hili hatujitetei, hatutaki kujitetea kwako hili ya kwamba sasa vile umesema ndio tutafanya. Hapana mfalme, Hata kama anasema, hata kama ni vipi, mfalme ili atufanye. Mfalme akakasirika. Maandiko yanasema he was furious. Akasema moto uongeze mara 7. Haikuwa kawaida ya moto. Haukuwa unawashwa mara 7. Akasema sasa moto, tanuri iongeze moto, kwa sababu wamekosa kuheshimu sheria ya nani?
Mfalme.
Wako jamaa wakawakisha moto kabisa. Kaona sasa moto sasa umekuwa sawa, nyama iletwe hapa. Jamaa Mishaeli, Shadrach, walipoletwa pale, maandiko yanasema jamaa wale masujaa, maana kurusha mtu motoni wao wafikiria ni vitu ambavyo havina nguvu. Wale ambao wamekula kweli kweli, wanakula hizo ng'ombe za mfalme na madivai yake, wakawashika jamaa, wakafungwa miguu na mikono. Hey. Jamaa waliowarusha wote hao maandiko yanasema ile mvuke ya moto iliwaramba wote, wakafa. Msifu. Bado wafikiria moto ulikuwa ni mchezo? Hukuwa mchezo. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amen.
Lakini cha kushangaza, mfalme haoni vizuri, anashangaa. Anasema macho, na labda alikuwa anafutafuta aone kama anaona bado ni wale jamaa waungui ama ni mwingine ameingia. Na akiangalia anashangaa sasa si watatu. Sema hebu angalia ni wangapi wale. Naona kama kuna mtu mwingine pale. Kama mwana wa, anasema mwana wa miungu. Ni nani yule mwingine? Tunaona kuna mwana wa miungu pale. Yesu, yuko pale. Sema wanangu, moto huwezi kuwafanya chochote. Haleluya. Ndio andiko linasema ijapo mtapita kwenye moto. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hautawaunguza. Hawa wamerusha motoni. Andiko lithibitishe kwamba halina uwezo. Mwanadamu hana uwezo kwa yule aliye na neno la Yesu Kristo, aliye na nguvu ya neno la Yesu ndani yake. Moto si kitu kwake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Risasi si kitu kwake. Ushasikia watu wamefyatuliwa risasi lakini hawakupigwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sema tuliona tulimpiga, kumbe aswa aliyepiga nguo ikaanguka chini. Risasi yenyewe anajua likifika kwa mtu ni basi kwisha, tunalipuka. Ushaona mtu mahali anapigwa risasi? Eh? Hey, we, sitamani kuona. Msifu Yesu Kristo. Tu ikukute ghafla hivyo tu. Msifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana inapomoa. Ile sumu ya potassium inapomoa. Ile risasi ilivyotengenezwa kale kanini hapa mbele ndio huwa kanachomoka, lakini kuna sumu ndani huwa inatoka. Inalipua na kwambia ikipiga mwanzo, ukipiga kutoka nyuma hii tumbo inapasuka. Ndio unapiga mtu akipigwa hapa anasikia imeingia kwa nini, inakuwa ngumu kumtoa lile risasi kutolewa. Anasikia tunaliona lakini inakuwa ngumu, si rahisi kulitoa kule ndani. Wengine wasikia wamekaa miaka wana risasi ndani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kazi ya shetani. Haleluya.
Amina.
Hivyo ni vita vyake mwenyewe tu. Ni vita vyake, anapiga watu wake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Akija kwetu na hiyo sisi tunajua anatusafirisha twende wapi? Nyumbani kupumzika. Hivyo tu. Kija kukifikia wewe haya. Nenda salama, sitasema nenda salama. Mapumzikoni. Itaya ya dunia imetokea. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hivyo wapendwa, nilikuwa nataka kusema nini? Kuna nguvu katika neno la Yesu Kristo. Yaani mifano yote katika Biblia inanipa motisha, na wewe inafaa ikupe motisha katika safari yetu ya imani. Ya kwamba nikikaa katika neno la Yesu hakuna kitu ambacho kitanibabaisha. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hakuna mtu atanibabaisha. Maana haki zangu zote ninazijua kupitia nani? Neno lake Kristo Yesu. Angalia vile viwete walitembea kwa kutamka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa kutamka. Visiwi, masikio yalizibuka, wacha hii sarakasi zinafanywa. Acha tu Yesu asaidie watu wake. Nabii, Nabii nyingine imetokea hapa. Uko wapi? Daktari anatokea pale. Nilianza kumtibu. Nilianza kumtibu. Sasa mbona hukumleta wakati huo? Endelea kutibu mtu hapa, bado naendelea kutibu. Leta nabii apone kama yeye ndiye anapona. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ipo nguvu inayofanya kazi ya neno la nani? La Yesu Kristo.
Yaani mitume walikuwa wanatembea, yani huwa nikiangalia maandiko, yaani vifuli vya mitume wagonjwa, ya vifuli, si kwamba wanawekea mikono wanawasema, hawasemi kitu, vifuli. Mahali wanakopita watu wameangusha huko, watu wameangusha huko barabarani, wakipita tu vifuli vyao jamaa wanapona kuendelea. Lakini kumbuka, si kifuli kiliponya mtu, ile nguvu ya neno la Yesu Kristo ndani yao. Haleluya.
Amina.
Ilikuwa ndani yao ikawaponya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Inawezekana, inawezekana hata kwetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Inawezekana, inawezekana ukakutana na wazimu akakuuliza una nini na mimi? Mwambia kwa jina la Yesu, wazimu toka. Na ushajua hapa Yesu amenena. Kama ameulizwa na nini mami na mimi hapa, jua hapa basi wewe sema ya Yesu. Haleluya.
Amina.
Ndiye wazimu mwachilie, naye atafunguka tu, atafunguka. Hahitaji mambo mengi, ni nguvu ya Yesu tu inahitajika ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ya kulitamka neno la Yesu Kristo na ile mingine yote yatendeke. Maana mashetani pia atakuwa anakutambua hata unapopita. Usitambue katika ulimwengu wa rohoni unapopita ama unapotembea, wanakuelewa, wanakujua. Sema hapa tulipokaa hii feri tukitaka kuiangusha, kama si huyu kwa tunataka kuizamisha hivi, lakini sasa huyu ametuletea shida. Maana kuna mmoja, wawili, watatu wako pale, haiwezi kuzama kwa sababu yao. Msifu Yesu.
Amen.
Aka kagari tulikuwa tunakainua hivi tukafanya hivi tukarusha huko msituni, lakini kwa sababu ya yule yuko pale ndani wanasema haiwezekani hapa sasa, maana ametukalia. Haleluya.
Amina.
Ametukalia. We imagine kama mashetani, devil worshippers, wanakalia wanadamu, wanadamu wasio na Yesu. Wale jamaa wanaingia kwa matatu, anakalia mtu pale amembeba, yani umebeba. Shetani mbaya, watu waokoke, watu waache dhambi waokoke. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mtu amebeba watu kama sita, jamaa wanaenda wamebebwa, jamaa amechoka mpaka anasweti kwa gari, hajui kama amebeba uzito wa aina gani. Amesweti, anatema mate huko. Akitamba akishuka kwa gari anasema anavuta pumzi, jamaa nao wameondoka, wameenda zao. Mateso wanawekelea wanadamu. Tumsifu Yesu. Kuwatesa kwa sababu hawana Yesu. Haleluya.
Amina.
Mateso yale yanakuja kwao kwa sababu nguvu ya Yesu Kristo, nguvu ya neno la Yesu haimo ndani yao, inaweza kuresist. Maana hawezi kukalia mtu ambaye ana Yesu. Haleluya.
Amina.
Atakaa wapi? Anasema mwanzo anaona danger, unaona ile stima, hata wameandika huko chini danger ni kule juu, sijui wanaweka huko chini. Danger. Hajua hapa au ukikaribia hapa shoke na kupiga hapa. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa haya shetani anatembea nao njiani akiwa amewekelea mkono kama rafiki yake. Anatembea naye kwenda sokoni, wengine kwenda mahali anaenda. Maana hamna chochote. Hakuna chochote. Na anasema pale anapiga kunguru, anamwambia kichwa. Hey, kichwa. Anasema kichwa kimenigonga kichwa. Kichwa, pepo amerushwa kwako. Haleluya.
Amen.
Pepo ametumwa kwako, ametewana wale wanatembea mapepo ndio wengi kuliko binadamu. Haleluya.
Amen.
Wanatembea tembea huko na kule. Wanatembea, akitembea pale anasema anguka huko, anaanguka huko. Jicho jicho. Sasa sikio limeniuma kama halijawahi niuma, shetani ameingilia mahali. Msifu Yesu.
Amen.
Sasa anaona ni kichwa tayari, anakimbia Sonado, anakimbilia sijui ni nini. Anakimbilia Hedex, ukisikia kichwa Hedex. Hedex ikishindwa muone daktari, daktari akishindwa anaenda wapi? Anaenda wapi?
Mara moja.
Daktari akishindwa, kuna karumu kule. Kuna karumu huko. Watu waanze kupiga mahesabu ya kuchonga mbao. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu.
Amina.
Kwa wapendwa, kuna nguvu katika neno la Kristo Yesu la kufanya mambo makuu, ya kutulinda na kutuepusha na lolote ambalo linaweza kusimama juu yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo na sisi pia tujiweke tayari, maana njia ni hiyo, hatuna njia nyingine ambayo tunaweza kupitia, ni hiyo hiyo moja. Tukubali. Haleluya. Tukubali kwamba ni hiyo njia tukaweze kupitia. Mnyama amejiandaa vile tumesikia katika mashuhuda nyingi, na yuko tayari kufanya kazi ya kuwatia chapa watu wake, maana anataka kuwatambulisha watu wake. Na wewe hakikisha uwekwe chapa ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Chapa yetu ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hakikisha kwamba you have the seal ya Roho Mtakatifu. Ile seal ya Roho Mtakatifu ndiyo tiketi ya ule uzima au ule mji ambao tunauenda. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Baba anapong'ang'ana wake na Yesu naye pia anazungumza na anafanya kazi juu ya watu wake. Haleluya.
Amen.
Maana yule Roho ndiye atatusaidia kuiona Yerusalemu mpya. Yule Roho ndiye atakayetupa nguvu katika majaribu na mambo ambayo hayana budi kutokea na hayana budi kusimama mbele zetu. Na ijapo wengi wengi wengi, yale mambo tumekuwa tukizungumziwa asubuhi hapa juu ya ulimwengu na mambo yake na tamaa zake, wengi wengi vile vitu isipo Roho Mtakatifu asipochukua nafasi, hakuna mwili wa damu na nyama unaweza kustahimili. Hakuna mwili wa damu na nyama unaweza kustahimili katika safari hii. Haleluya. Tumsifu Yesu. Mtu asikudanganye, damu na nyama haiwezi kustahimili kazi ya mpinga Kristo, haiwezi kabisa kustahimili. Lakini yule Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, Baba wa milele, our comforter, yeye hatatusaidia. Haleluya. Hata kama ni machungu ya kiwango gani, atatuwezesha kuyapiku, na mwisho wa siku tukaweze kufikia ile taji ambayo tumewekewa kwa ajili ya ufalme wake Baba yetu. Amina.
Amen.